Let us take care of the people that need care from us.
Sure.
What did you say? Kulikuwa na jamaa alikuwa weak on the legs, so hakuwa anaweza walk. Alikuwa anatembea na mikono. Wazee wenye tumegrow nao anajua atamkumbuka. So alikuwa unaambiwa huyu jamaa ile time mko tu nini shughuli zenyu ulevi ulevi. Huyu jamaa ukimkosea ashike tu chini hivi akubaunzia akushike tu. Ono hapa nini?
Aja, I'm trying to picture it.
Akushike tu kichwa. Mzee hakuna hata mzee hawezi mtoa juu. Ako strong kwa mikono, yani akukufikisha chini, I make sure mko on the same level hapo chini.
Hata kuacha ukicha.
Wewe kwisha. You can understand.
I'm trying to picture it bana.
So imagine mtu kama watu 10 ama 20 tukuje tuingie kwa maandamano na tukute polisi. Then polisi wako like woshe. Hata waguza nyinyi PWD. Then waanze kuattack polisi.
Okay.
Itakuwa ngumu sana. Otherwise, I hope tumalize.
Itakuwa mbaya.
I really appreciate. Na tunasema thanks sana for continuing support na tunaomba tu muendelee hivyo hivyo. Na sana sana mtupe subscription manze.
Bwana.
The more you get subscription the better. Otherwise, I'm Gideon and it's Joe.
And this is GT20 Extended.
So when you think about life and even flashing back to the times zile za Bible, sasa alikuwa anaishi 800, 900, 1000 years.
Kina Noah.
Kina Noah.
Nakumbuka kina Noah sijui aliishi 600 years plus.
Yes, sasa alikuwa anaishi mamia na mamia, like unapata mzee akiishi kama 500 inakaa kidogo.
Just wonder. Hadi na imagine kama kukaa like si tunaambiwa lifespan yetu ni 60 to 75, ndio? Something of sort.
Yetu tuseme ni lifespan, but the lifespan in Africa, lifespan is around 65 ama 70.
Niliacha 60 60.
Then huko majuu ndio unapata at least amefika 70. Si tuko in 60s.
Kikombea like hapana, Africa na wazungu, Africans we tend to kukaa sana bwana.
Hapana. Hizo ni beliefs zako. Wajuu because of the medicine and the science that they have, Their lifespan is higher.
Technology. Okay.
Kwa more than 70 if I'm not wrong.
Makes sense.
We try, jaribu Google hiyo statement, but ya majuu kwa America, Europe, China iko higher than Africa.
Iko higher than Africa.
Africa na wanasemanga lifespan yetu ni kidogo because you find that many youths are dying. The older people also getting older than you expect, but you find that the number of youth that are dying are too many because of disease yenye you can control kama measles. Though say medicine ime advance sana, but unapata people in Africa they are dying recklessly. Kama wasee wa nduthi, ni wasee wa nduthi wangapi unajua wamekufa just because of reckless accidents Na nazo magari.
No, I get the sense. Sasa ndio nilikuwa nasema like but the kama like kukaa hiyo tunakuwa tumepewa hiyo 65. It's like unaonanga huyu msee akifika hiyo 75, it's like hey, huyu msee amechoka.
Ni miaka mingi.
Anafaa tu apumzike.
Yes. Then unapatanga like tuseme kama for instance ingekuwa sasa tunaishi ile miaka 500. Unajua si babu ya babu ya babu ya babu yako angekuwa bado alive.
Bado angekuwa.
So you can imagine ile land mnatumia mliachiwa na babu ya babu yako ama babu yako.
Kwa so congested. Sidhani kama hadi tungepata place ya kukaa juu.
Tungekuwa tuna manage aje?
Imagine. Unajua the more you stay the more you reproduce.
Okay, hata tuseme hata unaja tu kureproduce na watoto wenye walikuwa na wao, si ndio?
Okay.
At least you need some space for you to farm.
Okay.
So you can imagine the people who have died in your line, in the lineage. So wangekuwa bado wana demand hata kama ni ka 10 by 10 kakulima.
Damn.
Ungekuwa na space ya kuishi kweli?
Sidhani.
Ama si wote tungeletwa town tukae kwa story buildings like you na ambayo ghorofa ni ya watu wa kwa kwenu. Ile ghorofa ingine tunajua ni ya jirani.
Damn.
Hadi home mngekuwa mnajenga hadi magorofa because hamwezi tosha on the hard surface.
Juu hakuna space ya kujenga, ndio?
So what do you think about is okay? I know there are people who have lost very close people to their lives, and this is a very open discussion. Take it with a very open mind, but also ask yourself how much do you understand death, ama how much natural death is? Is it necessary ama it's an evil thing that to your life? How can you answer that?
No, okay, me
Seme tu mtu amekupata tu akikuuliza, what do you think about death?
First thing, me sidhani kama death inaweza kuwa something I would applaud, like sidhani ni kitu ndasifu, no. Juu first kila mtu huogopa death bana, sio?
You don't have to praise something for you to agree it is good.
Bana, lakini okay, firstly me I fear death.
So siwezi expect ati oh niseme ati oh death ni something I'll be happy for. No. That's a no bana.
No, but for me, if I was ningeuliza tu swali vizuri, what do you think about life? I would say it is very necessary first, because first it takes people out of misery. Like imagine mtu ako na terminal disease. Medicine cannot treat them. So ungeambiwa like ulipata terminal disease at the age of 50 years, uko na kitu kama diabetes yenye when you get diabetes, if it is not maintained very well, unaanza kukatakata parts of your body, unapata umekata mkono, mguu, kitambo ufike miaka 70 Umebaki tu kutoka kiuno hadi kichwa, na ukicheza masikio inaweza katwa anytime na mapua.
Hauna mikono, hauna miguu.
Wewe utakuwa umebaki ka block. Utakuwa na ka sausage.
Itakuwa mbaya. Kama ki jokes bana, watafiti bwana.
So it's like I'm really sorry for the people who are going through this. But yeah, that's why I said that you should take this, the whole of this number Disclaimer, let us take this, the whole of this discussion from the beginning to the end with a very open mind.
Open minded.
We are not mocking anyone. In fact, if I can say it openly, not bragging or anything, myself, sijai, I've never met someone with that severe diabetes yenye anafika mahali anaweza kukata parts of the body.
Oh yeah. I me too sijaiona.
I studied it. So I'm speaking this with a lot of open mind, na for the people wenye anaweza kuwa pia they are going through the same trouble. We are not mocking the disease or the people are going through it. We are just discussing just to make life lighter, because you know when you are living in this world, watu kuna watu wanasema we live once, kuna wengine wanasema we live each day, day at a time, kuna watu wanasema we live every time, every time you are breathing you are living, so you don't live once. So there are people who live every day. So when you are talking about these things, you're just trying to make them look easier, look manageable.
But Unajua kitu ikikuwa like kitu ikiongelelewa, it's like inakuwa somehow
It's very easy to handle.
Yeah, ina bring some lightness.
I really watch a lot of comedies from wase wa majuu. Kuna there is a short dude mwenye alikuwa na very good comedy, akieleza venye alikuwa anataka kusurprise bibi yake na something that she will remember. Sasa akauliza bibi yake, "No, I want to surprise you, ama I want to gift you some. You have been a good mother to my children, you have been a good wife to my family." She's a short dude, ni we can call them the dwarfs.
The dwarfs.
They call the wanajitanga small people. I don't know whether calling someone small person ama a dwarf, I don't know which one is lighter, but she's a dwarf ama a small person. So akienda kuuliza bibi yake, "What do I get you for as a gift, because you have been being a good person to my life?" Bibi yake akamwambia, "I want a king size bed." So he was like, "Okay, what are you buying king size bed for?"
I'm already a dwarf.
Mi hata naweza lala kwa kiti, na nikilala kwa kiti hata watu wanaweza kaa hiyo ni kando yangu na bado tuendelee.
Tutosha, unaitisha king size bed.
So why do you want the king size bed? Then he was explaining how now after buying the king size bed, because he had to buy it because now ashaambia bibi yake that's what you want to give.
Okay, ndo furahia. Ndo bibi feel
Yeah, furahia. So he had to buy it. So akibuy it, no, hakuna venye angepanda kwa hiyo kitanda.
Na by the way.
So lazima angenunua tule tu stairs kadogi kanyaga ndio kapanda kwa kitanda. Sasa anapitia tu tu stairs. So looking for ako ka stairs anunue. Hataki kusema ni kake.
Unasema ni ya?
So ni akadogi kapuppy. Kapuppy kataka kanapanda. So now he's trying to tell mwenye anatengeneza the way he's going to make it to stairs.
Atengeneze.
Anajua at least Yeye anataka kufit in.
Kidogo.
Hataki ilikuwe tudogo za kama kapuppy. Juu anataka kufit na bado hataki msee akijua ni twake.
Na pia hataki kubwa yenye hata manage
Like okay, tutakuwa tudogo, but hataki tukue tudogo kama twa puppy.
Oh.
Na hataki mwenye anatengeneza ajue ni twa huyu msee.
Ajue ni Damn.
So he had to be very very creative. So akamweleza hadi akapata kanini. So when he's making that joke, even when you as a little person, I'm a small person, You'll be like, okay, you can laugh at that joke.
I'm a dwarf.
Una get? Because I imagine ni mtu kirefu sasa kama Goliath ya Bungoma. Anapiga hiyo story akisema venye
Eh, sasa hawa sasa watasikia like, eh, mazee huyu jamaa anatumock bana.
Anasema sasa anaweza iweka hivi tu utu mtu tufupi ukinunua ukiwa na king, hatufai kununua king size bed. Tulikuwa tunalala kwa couch ama tunapewa nini, tunapewa pillow nini, pillow ya Ya kiti.
Ya kiti ya Yeah, lakini
Tunalia jinaweza toshea hapo. Ama ukinunua nini king size bed, unapewa tu stairs za kupanda kwa kitanda. So imagine sasa ni mtu a tall person, not
Unajua venye body shaming by the way kwa so huyo msha emotion.
ingekuwa extremely Ingekuwa extremely ingeleta a lot of emotions. You know, when they say that, it makes it very even easier.
Light.
Even when you're mocking it, ni kama when you listen to Dave Chappelle, this is also an American actor, ama comedian, when he's talking about the people in the LGBTQ.
LGBT.
Yes, LGBTQ. The way he talks to them, when you listen to his comedy, if you are not open-minded, you can see that he's mocking them. But at the end of the day, he twists it in a way that he's really mocking them, but he's not. Like he is, but he's not. I don't know, kama sijui kama you understand that. I don't know whether you understand that rationale. Ushaona ile time like you know, like you are saying things to people, they might either hurt them, ama people understand them will understand. Ama they will get and to understand what you are saying. For the people who watch Dave Chappelle, they understand what I'm saying. So like you are mocking them, but you are not. You are making joke out of them.
But yeah.
Which if you are not juu si gay sounds so rude. Ingekuwa ni mtu gay ana make, haingekuwa rude. But no, at the same time when he's making those jokes, pia ni kama anawatetea. You can understand.
Yeah, I get. I'm trying to get the point.
Ni kama now Kibe in Kenyan context, when he's talking about women, he's not necessarily attacking women. He's telling women, be careful with the women.
Okay, sure.
So as a woman mwenye amekuwa hurt in a way by a man, you feel like, why is this man telling guys to be careful with women?
An advocate.
So do you mean like when I have someone that I'm in love with, ataishi kukuwa tu protective ama nini nini?
Okay.
He's not advocating for you to be violent towards women. He's not advocating for men even to leave women.
Ama yeah, ama to live without women.
But Yes, anaambia tu them, when you are living with women, live with them wisely.
No, unajua Yeah, kuna sasa different audiences.
But no, yes. Yes.
Si kila mtu saa kona
Kila mtu akona their way of interpreting things.
Sure, yeah.
Ni kama sahi when a woman now stands and says, "Hey, my girl is, I want you to understand this. When you're in your 20s, you should have your own money, nini nini nini." There are men who will be like, "Okay, women should be stay home moms, nini nini. Why should you tell them to have money?
Get their money.
Kwa nini uwaambia wasiingie kwa marriage mapema?" Ama when a lady is advising women don't get children early, you'll be like, "Okay, but no, kazi ya wanawake ni kuzaa."
Ni kuzaa.
So this woman is speaking from a point of view and also saying what she understands from a point of view.
Sure.
So there are those who will understand, okay, so for me I should not go into marriage without being financially stable. Kuna mwingine ako like, okay, you are just saying nonsense. Kuna wazee alipata watoto hata akiwa teenage na bado analea.
Yeah, so yeah, kutoka sana hiyo different ni nini.
Kuna mtu mwingine atakwambia, esi ulizaliwa kwa maskini na ukalelewa na bado hujadedi.
Na uko tu unakuja
Bado uko tu sa bado unatupea maadvice yenye hazi make sense.
Unatupea advice. No.
You gonna understand. So people have different ways of understanding things. Hata sijui hata tulikuwa wapi.
Tulikuwa tunaongelea hadi historia ya lifespan.
Lifespan. No, lifespan, death and dying is something that people do not understand. So I had this question. No, that I was saying sorry to us, our diabetes kama arthritis, if they like if I offended them by saying anything.
Dark humor, Ulikuwa unataka kutumia dark.
So I just want to explain that. So now going back now to death and dying. Now I have a very interesting question I'd like to ask you. Now, if you are given an option, upate ile inaitwa genie, the genie.
Yeah, ile ya wishes.
Yes, the wishes. Akwambia no, the wish that you're going to make, it might come ama it will come true. No, uambiwe how long do you want to live? Keeping everything else constant. Just knowing that at 70 maybe utaanza kudeteriorate, at 90 utakuwa unatembea kama kashosho na mkongojo. So how long would you like to live?
Okay, so na acha ni assume sana naongea na jini, si wewe.
No, it's genie, what you're going to request ni length of maisha, but it's not going to change other factors.
Kila factor ina back to constant.
There's no other factors are going to Inaitwa the paribus whatever.
Ah, okay.
It's going to remain constant.
So
Kama ni ugonjwa itakupata, uzee itakupata bado. So hata ukitaka kukaa miaka 300 utakuwa umekonda, unakuwa hizi manyama zote zimesaga.
Okay, with all those factors being constant, mi naweza jipea, okay, ile normal sasa. Nikijiangalia, sema nijipee ka 85. 85 bana, sitakuwa mbaya sana like.
Why do you want to live to 85? Why not 120 kama Kalondu ya Ngoko?
Na imagine Now by ukiangalia venye tu umesema kuanzia 70 na mwili ishaanza ku deteriorate something. Napata una nguvu, macho inapotea, masikio inapotea. Huko hadi huwezi tembea. Sasa uko hapo ka 75 ka ndo naelekea ka 80. Bugonga saa 80.
But kuna wazee nafikanga hata 100 na bado anatembea, bado wako kwa barabara.
Umesema kila factor inabaki constant.
Yes.
Kama diseases.
So, unajua the good thing, you don't know how you are going to age. So you're just asking for these years without even knowing what will happen.
You don't know.
This is a genie that is not giving you a perfect life. Yeye anakupea tu the log and elongate to your life. So whatever was planned to will still happen.
Will still happen.
Yes.
Ah, 85 iko sawa.
So hata ukifika 85 kwa kama Kalonzo, tuseme hiyo nini ya Kalonzo, kwa hiyo nguvu ya Kalonzo ako nayo bado unataka kuenda at 85.
But obvious itakuwa juu- Ah, haiwezi kuwa, obvious haiwezi kuwa juu.
No, I'm Just
Tell me why itakuwa na kila factor inabaki constant, disease itakuwa, maybe utapata ki accident.
Juu for me, if I remember very well, Shisha amekaa ako 90s. Hata ameacha kulima tu akiwa 90 something.
Ah,
Akiwa 80s alikuwa tu fit.
But hao ni watu wa kitambo.
No, so Here No.
Tunaambiwa kuna difference ya diet ya sahi na diet ya kitambo.
Here you are holding everything constant such that you don't know what your eaters to give you. Now, you understand?
Okay.
Maybe hata medicine will come whereby any disease comes to be treated. Unajua kuna zile rumors, zile ma nini, ma theories. Hizo ma theories anapeananga hapo, anasemanga like there's say kuna cure ya cancer, vitu kama cancer. But they are holding it because managing cancer is more, inaleta more money than Is more profitable than now treating it.
Profitable.
Ni kama hizi non communicable diseases hizi, kama vitu kama nini, kama vitu kama high blood pressure, asthma, diabetes. Hizo ni magonjwa maybe hata ziko na dawa yenye ukipea tu leo, within one week utakuwa umepona. Penye wana treating malaria, but now they cannot introduce that medicine because the moment everyone now takes that nini, that cure, they will not sell their
But bado mi kama na 85 yangu, juu unajua inafikanga place like unaona hii yenyewe nimekaa kwa hii dunia sana, so let me, naweza taka ku explore something new, hata kama unajua tujuangi what next after death. So maybe there is something better after death.
So
So unaweza kuwa umekaa huku, imagine umekaa huku 85 years bana, you are like, "Hey man, this nimekaa huku sana si."
You have explored everything that you would have liked.
It's like You are done with.
Na kama huja explore pia, hiyo pia ni circumstances zinakuforce.
Zimekuforce situation.
Na kama circumstances zinakuforce ikiwa 85, there's no way you can change anything.
Huwezi change. So at least unaweza furahia. Sidhani, sijui kama ni kufurahia, like you don't know what's next.
So we would like just to rest in peace.
Acha tu uende Uface next connect, you don't know. So it first si mbaya. The same nikuulize, kwani unaweza taka?
No, for me, I have a very interesting view of life. For me, I would like, seme in my 70s, if I'm healthy, I would also like to reach 80. But nikifika 70s, then nipate I'm deteriorated a lot, I would like to exit in my 70s.
Bwana.
Because the thing that life gives us, and maybe we might never escape ama we might never know how to handle it, ni the uncertainties. Let us say you are in your 80s, 90s, ushafika ile place hata huwezi tembea.
Uko kwa wheelchair.
Uko kwa wheelchair ama unapata na kigonjwa chenye lazima you have your people, you have to depend on your people to turn you. Hizo bibi yako mko huko 80s bado hawezani na wewe. Siko una understand?
I get that.
So una make families of your children to focus on you more, because now imagine in your 80s, saizi watoto wako wote wenye ulikuwa umezaa, let us say hata kama ulizaa ukiwa 50, washafika 30, uko 80.
Washafika 30, So
So most of them are married ama they are chasing their dreams. Now imagine now making your child asiende majuu kama amepata opportunity majuu, ndio akae Kenya, akuwa anakugeuza kama chapati.
Juu uko hapo. Akushughulikia. Okay.
You understand?
But yeah.
So it's like you're holding their dreams back for them to live your dying dream, because your dream is already dying.
Already ushafanya.
Yes. Ushafanya vitu zako zote.
Bana, Unaiweka hivyo like But I'm still against it.
No. I really want us to converse for the people who are watching. That is, if you are going to watch this until this far, if you are given a chance to determine how long you are going to live, it doesn't matter whether you are going to be trouble to your people or anything. How long would you like to live?
Hebu hata audience watuambie anaweza taka kuishi for how long.
Watuambie. Maybe kuna msee anataka kukaa hadi kaso.
Because when you look back in our cultures, these are the things that I've been now watching in documentaries. Ukiangalia kama culture, the Kamba culture, it was not so dramatic. Hata ukizaliwa ukiwa kilema nini nini, ulikuwa unawekwa.
Unaacha tu una grow.
Then you hear about a culture come like Kikuyu culture, whereby if you are born, not born, ukizeeka sana, watu waone you are not too useful to them. Ama tuseme, for instance, you go to fight, then ukwe umeumizwa sana, like now you are not, utakuwa burden to them. They will leave you kwa kichaka, either you be fed by fisi ama you die naturally and you die there. I think hata there's something like I saw something, if I'm not wrong, I'm not confusing the Kikuyu culture with Maasai culture, but let me say Maasai culture because it's one which I'm so confident about what I'm about to say. In a Maasai culture, when you are born ukiwa disabled, either you cannot walk, you cannot see, now they view you as a burden. So in the first 7, I think 7 days after your birth, they make sure that they, sijui ni 7 days ama you are given 7 months, because unajua mtu hawezi tembea, huwezi jua even before miaka 2, 3.
Oh, okay.
So given around 7 months, so you're going to give ile inaitwa the euthanasia, the mercy killing. They will not let you grow old with your disabilities. I was listening to this MP, sijui anaitwa wale something, ako in the East Africa nini parliament. Ni MP wa Masai, anakuwa na kamguu kake kako na mashida, but alisema yake ilikuwa ilicome along the way, ndio maana ndio maana aliponea.
Ya kuzaliwa
Angezaliwa nayo sasa
Angekuwa terminated kitambo.
Eh, aliponea juu hakuzaliwa nayo, alipata baadaye because of sijui ni diseases ama ni akicheza cheza akaumia. So yeye anasema, alikuwa anasema, no, Masai ni wasee they are moving along with their cattle and with their herds. Yes. So for you being disabled, you are going to be an impediment to their lives. Like utakuwa kama burden to them.
I'm trying to get them, bwana. Like,
because they love to provide for you for food.
Wakubebe.
Every time they are walking, lazima wakubebe, wakupee maji. Huyu mzee anakimbizana na mang'ombe, maybe ako na njaa, wamefika mahali hata ile kwa ukame, mambuzi zimeanza kudedi. So they are looking for their food, also they are looking for your needs.
Bado maybe they are fearing
Wakikimbizwa na simba, hata kama wazee wanasemanga wanawanga simba, wakikimbizwa na simba, they have to make sure that they carry you, they run with you.
Ni mzigo inakaa.
Ziko na understand.
inakaa So haya, that is some tedious.
So they used to just to wanaamua, "Wewe manzee, God ni kaa alikupenda mapema sana, aje tukufikisha
Wewe pumzika tu, relax." Eh, lakini bwana.
Kisha mapema." So this now starts becoming very insensitive now in the current world, ama in the world where we are not ruled by Masais, ama you are not living the Masai culture. Yes, I have said in the Kamba cultures, sijasikia hizo extremes.
Hadi mimi sijisikii hizo
People, watu wangelelewa nini nini nini. No, also let me ask you one very controversial question. Sijui kama utaweza kujibu in a way that makes sense ama you are going to fear, ama you fear backlash. Now if let us say, for instance, if you are God ama you are genie, you are the one who is giving people their wishes, au wenda wazimu, like now the mothers wenye wanalala kwa streets na nini na nini, if they ask you for one thing, wakwambie sana, "I want to get a child," would you give them a child? No, you are a genie, someone is asking you know, for a child, like give me. When you look at that question, just look it, okay, let us say what you say here, haina, hakuna kitu iko na makosa and you're not targeting anyone.
Okay, I'm a god after all.
You are a genie ama you are a god?
I'm a god, Sina makosa.
Hauna makosa. So huyu msee ni mwenda wazimu, ako kwa anaendaga akiokota paper. We don't know what caused hiyo wazimu. Inaweza kuwa ni natural, ni vitu alitumia, ama ili happen tu. Like, you know this person ni mwenda wazimu at this moment, kama ni mwenda, they cannot provide for themselves. You understand that?
Ni mama.
Yes, ni mama.
Okay.
When you are speaking this, you understand kuna wale wasee wamama wenda wazimu ama the street people wanapata watoto.
Ah, I know, yeah.
If you are given that chance, would you really, really give them children?
No.
Reason?
Reason, already ushaona life ya huu madhe already ni hard, ni complicated, like ana Haina any straight line behind. So already, hebu imagine sasa huyu madhi already ana struggle. Ana pahali pa kulala, ana chakula. Like she has nothing.
Okay, continue.
Then so umemwambia akupea wish. Ile wish anakupea ni akwambia umpea mtoto. So like that's so contradictive. Juu ni kupea mtoto, that's ni another burden. Mtoto si ni burden.
I would also, as you continue with the train of thought, I would also like to ask, okay.
Okay.
I know having sex ni very a human urge, ama a human nature for everyone not to feel like having sex. Why would a man want to give a street woman child ama mwenda wazimu child? What happens? Ama tu ni wenda wazimu wawili wanapatananga wanaamua leo lazima tulimane, then at the end of the day wanakuja wanapata watoto.
I don't know. Ana reproduce.
Hii mwaka at least tuseme kuna maandamano imeenda without anyone being killed. And also we sympathize with, kuna jamaa nasikia ameuliwa na huko Huruma. Kuna maandamano inaendelea huko, kuna one business person mwenye alikuwa ameshikwa. People wanaandamana wakiuliza ako wapi. Then kumekuwa na fracas, one of them has been shot dead. I don't know what's happening, but at least hii maandamano ya June 25 haijakuwa na a lot of killings. Now tunangoja Saba Saba tuone venye itaenda. Hopefully it will not be as bad. Na we hope that more politicians get out of the way of the people's organization, the better, because people get a chance to express themselves straightforward. Like hata mkiambia gava, gava itasema nyinyi ni goons. Ita accuse the opposition of trying to seize opportunity to gain political mileage. Hata kama hatasikiza watu watakuwa like, okay, those are the people, genuine people speaking. So I hope even going forward politician will pull back a little. Nyie endeni mfanyie watu kazi, achani na sisi kama wananchi.
Tuache sisi genuine people.
Wachani na sisi kama wananchi, kama sisi kina Kalonzo, kina Wamalwa, the citizen, acha sisi tupigane without political entanglements. Na kama tunataka kutengeneza political parties, then and only then ndio tunaweza anza kupigana on a political side, not using rifles, not kutumia polisi ama state machinery to fight the people. I think that's what I could tell everyone who is watching.
Tukimalizia tuna conclude.
Yes.
Mi hadi ni kitu imenishtua sana ni ile tumeona during the maandamano kuna a certain disabled man mwenye alikapitia. Sijui kama umeona hiyo clip.
But then, before you take on that, you will take it a little bit, I conclude, but tomorrow I think we will talk about it To a little bit deeper into it, tuone kama the reaction was correct from the police.
Like, I was like, So much. Ndio.
Yes, you can conclude.
So me, mine was like, would you still go hard like to disabled people? Mi haikunikalia vizuri, so I could urge like the police kama next time wanaweza.
So what really transpires in the lives of these people, like unapata there are people when you're on the streets, they are okay, their lives, they are already in the bottom, ama rock bottom.
Very bad.
Yes, but they are getting now children to bring in them in that.
Na nishajaribu kujiuliza the same question. Like inafikanga aje hadi nishiona certain TikTok by the way ikiuliza ilifika aje like ukapata mtoto like
And that situation.
In that situation, like I don't know, to assume, we can assume as much as we want, to assume tu maybe ni wenda wazimu wawili walipatana, vibes kamatch dano.
Alikuja, okay.
Pia maybe ni someone sober.
Alikuja akapata menda akaambia, kaona easy target.
Alikuja akapata mwenda wazimu, akapata ni easy target, akaamua kutake advantage, like akasema kaenda sana ama tu like unajua maybe ama ni msee tu alikuwa under influence, like wewe msikiangu ukiwa kwenye drug nini influence, like ni ngumu kuji control.
Kama kaenda kaende. Ay, ay, ay. Because for me, I would understand, like these people got children before now they reached that stage. You gonna understand, like mlikuwa fiti ama life was just relative, ile mnaweza afford hata kanyumba ka 200, ka 2000, ka 1500 per month, mnaweza afford hata kama ni chakula once per day, nini nini, then life ikawapeleka hadi mkaenda hizo extreme, but not you're already in that extreme.
Okay. Already you're getting a kid.
But also another question rises, do those people even think about consequences of what they are doing?
But maybe kuna hiyo assumption ya maybe nikipata huyu mtoto, despite the situation yenye niko, maybe ni hata kuja kunitoa.
Atakuja kutokea.
Sure.
But I don't think whether they even think about anything like that.
Okay. Tunaweza assume the much you want. But hiyo swali nayo ni ngumu, man. Ulikuwa unaniuliza like kama ningekuwa God, kama ningekupea mtoto. Mimi nakunyima mtoto.
Yes, would you?
Juu already maisha yako ni ngumu. Sasa nikupee mtoto ukuje bado umpe the same same life.
Kwa hiyo the same hard life. It's a very controversial topic. No, talking about that topic, there is this thing that has been going through the online ama social media. It's been blurring the social media. So, and Kibe now had a very, very controversial take.
Kibe, the Mr. Kibe.
But ya Kibe ilikuwa very, very far-fetched because for me I would, that's why nimekuuliza, huyu msee ako rock bottom. Huyu msee hajiwezi kabisa, ni yule mwenye kichwa imeenda kuku.
Sha ni Okay.
Like haiko fiti. I know nature, hata kichwa ikienda mbaya, nature does not affect other things. So it's not affecting your ovaries. I affect your monthly operations.
Oh, yeah, Biology bado iko tu constant.
The biology is also constant, yes. Ni kichwa tu maybe
Imetune.
Imetune.
Ni kutune tu.
Ume overthink.
Ama umekuwa so sharp.
Umeongea nikakumbuka tulikuwa tunaambiwa watu wakienda college, venye msee anatokanga college akiwa nini, kichwa imeenda kichwa ime give up. Ulikuwa unaambiwa sijui jamaa amesoma sana.
Jamaa amesoma, masomo imemharibu. But then, nishaisikia certain theory, but hiyo theory like huyu jamaa amesoma hadi manze kichwa
Sasa, ukisikia hivyo wale mavijana wa mbogi yako ile mabeshte yako sasa anaanza kueleza venye kichwa inaweza haribika.
imeruka.
Huyu msee anasoma anaenda anakuwa professor. So professor ndiye anafunza maprofesa, unapata hakuna kitu ajui.
Imagine na watu wanaweza kusikiza ukipiga hiyo story ya buff kama
Yes. Yaani kuna watu wengine kwanza wale wanakuwa extreme. Msee hata anaweka religion hapa anasema sasa huyu jamaa alikuwa amejua vitu mingi bwana, karibu afikie Mungu. Mungu akaona hapana.
Akaona huyu jamaa lazima ni mzime juu. Like the fuck.
Mungu akaona hapana, huyu jamaa atanifikia.
Huyu jamaa atajua secret. Acha ni tune kichwa.
Akamsimamishia hapo.
Ni kama ile story ya mnara wa Babeli.
Yeah.
Inakuwa ukweli?
I really don't For me, Bible, I just take it the way it is because I really don't like controversies.
Ama tu ni just a theory? Juu kitu kama hiyo mbona like Mungu aone mnakuja huku kwangu. Nani?
Because for me, what I feel, one thing that I don't like ni arguing a lot about religion is religion is too necessary to so many people such that if you put doubt in what they believe in ama what carries them day to day, you'll be doing a lot of injustice to them.
Sure, utakuwa ume Oh,
Kama si when you start arguing about Bible na tuseme na mtu mwenye ame give up na stories za Bible na Christianity na everything, that person would destroy a lot of lives.
Atakuwa na zile Yeah, na atakuwa na zile points, eh.
But
Unaona yenyewe hii ina make sense.
Ma controversies, a lot of conspiracy theories, because the same way people in church teach Bible a verse at a time, unaweza pata hata msee ameenda in the book of Genesis, akafungua the book of Genesis chapter 23 verse 7, hajawasomea what happened before.
Oh, by the
You never even bother reading what happened after.
Na akifika utataka kujua nini
Na anachukua hiyo mstari, ni kama tu Kanyari wenye alichukua 3:10, Malachi 3:10, akamwambia toeni fungu ya 10.
Na akai profitize bana, akai
Na tena kwanza hata ambia hata mtoe nini fungu ya 10, anaambia because of Malachi 3:10 G says what?
3:10.
Ni 22 3.
3:10. That guy was a genius bana. Huyu jamaa alikula.
There are so many people who believe like, okay, it's making sense.
That makes sense.
Na then akisoma hiyo mstari kwanza ina make sense kabisa. Sijui hata inasemanga aje, sijui hata "I will open the doors," sijui give ama "try me and if I don't bless you."
Try me This.
Try me this if I don't bless you. Sijui nini nini nini.
Bana, that guy was a genius.
Like as a Christian, when and haja kusomea what was happening before, he's not also not reading what what happens after.
Happen after that.
And also it does not even give you the context. This is the people of Israel. These are the Israelites.
These are not the Egyptians, because hiyo time hata kulikuwa na Egyptians, kulikuwa na Ethiopians. Ah, si Ethiopians wanaambiwa hizo vitu.
Ni Israelites.
Ni Israelites. Na even when you read the Bible nini vizuri, utapata hata kulikuwa na the Ethiopian eunuch wenye alikuwa sijui amefungiwa amefungiwa kwa nini, kwa mtaro huko chini akitaka kuchomwa.
Oh, yeah.
Israelites wakawa save. So God was speaking directly to the Israelites. No, we take those lessons for them to teach us. The same way sasa inaweza enda kusoma the 48 laws of Of power.
Power.
And then nikuje nikwambie, manze, law 40, law 23 ni ngori manze, hiyo ukifuata hiyo maisha yako itakuwa fit.
Utakuwa very successful.
Do you know that the 48 laws of power ni msee tu alikaa chini akaona yenyewe life imenipeleka hivi na hivi na hivi? Na nikiambia tu watu wenye how I understand life, they will understand. The same tu na philosophers. Ukiambiwa story ya Kant, ukiambiwa story sijui ya nani, utakuwa like, okay, those guys, hey, kina Maslow's laws sijui of what. Huyu ni msee tu alikaa chini akafikiria venye tu unaweza kaa chini sio ufikirie mwenyewe. Sahii kuajiriwa 9 to 5 haibambi.
Haibambi.
Ni wacha tu niingie tu hustle, nikuwe kama gera hiyo kupata hiyo kumi kumi, at the end of the day napata 2000.
Inanipush. Ina make sense.
Ukicompare na mzee mwenye anaenda analipwa 30,000 kwa nini, kwa 9 to 5, hii 60,000 ina make sense sana.
Unangojea mshahara.
Una get?
Unasema unangojea mshahara ngumu.
Jiko una Like everything, when you look at so many things, they are created on a certain character, on a certain event na for certain people. So the Bible, as Christians, we read it too much on what was happening in the time of the Old Testament more than what happened now after Jesus came na liberate people. Do you understand? So if you do not read the Bible page to page from Genesis to Revelation, you'll never understand what the Bible stands for. So these pastors who teach Bible will always Will take advantage.
Take advantage. Najua okay, ni kwani ni wangapi wamesoma Bible ikaisha? Mimi mwenyewe
Ni kama si ukiuliza, "Which verse do you know?" Unaweza sema Jesus wept.
Jesus Christ.
Kuna mtu ako like, "Okay, Jesus wept, aliweep kwa nini?"
Eh, hataki kujua what.
Kuna mtu hata atakwambia, "Ah, Yesu alilia tu venye aliwekwa ile divai kwa kichwa."
The reason. Ikakuwa chungu.
Akiwa ameandikwa kwa msalaba.
Kama after kutemewa mate.
Je, kuna mzee anaweza kwambia hivyo na convince?
Yeah, nasi alilia.
But no, at this moment, where did he cry? People do not tell you, anakwambia tu Jesus wept. Kuna sijui there are so many verses that people just go and pick it. Ni kama ile ya leta fungu ya kumi ama leta the first, ile uzao yako ya kwanza.
By the
Like people don't even give you the whole context ama the 10%. Hii 10% inaletwa because give it to the pastors, because those pastors, they do not do any other work. Kazi yao ni kuombea, ni mapriest wenye walikuwa they were dedicated to pray for the people.
So So they should eat from the
They should eat from what the people bring. Nyi mwende mfanye, leta 10% ndio huyu mzee anafanya kazi ya Mungu apate.
Apate Cha kukula.
Na ile time ya kitambo, ile time hata nini haikuwa imepasuliwa, ilikuwa inaitwa aje?
The curtain of what?
Yes, the curtain. Ile time when Jesus Christ akiwa kwa msalaba ilikuja ikapasuka. He opened the door for anyone to pray and hizo maombi zifikie Mungu.
Zifike direct.
Uko kama una understand. Then kuna mtu atakuja kwambia, "Give to Caesar what belongs to Caesar, give to God what belongs to God." Hiyo ndio time yes sijui alikuwa anauliza vitu gani. Like when you don't read the Bible clearly and understand it, people just use it to get advantage of you.
Manipulate To monetize it.
Do you understand? So inaweza enda nisome a very very great book, sijui Alchemist, niende nisome sijui Whatever book, hata sijui the whatever of not giving a fuck.
Ah, guy.
Like nikuja nikwambia sasa hapa unafaa kuishi tu life yako kama don't care.
The same tu na Kibe. Kibe si amekuja na kitabu yake.
28 laws.
Na Kibe anatuambia sijui
And he's telling you whatever, how you should live your life.
Ah, sasa ukifuatilia those laws, how will be so successful, bwana.
So he is talking it from his own point of view, na kila mtu ako na maisha yake.
Ni his thoughts by the
There are people who say that we live in this hii life, kila mtu ni kama test nini subject. Si wote ni specimens. Hakuna mtu ana understand venye life Because everyone who lived life to the end, they died.
By the hakuna.
So did they come back and tell us now how they lived?
No.
We just read their history. Na this time before tuanze kutoa video tuko wawili, I was telling people you cannot rely on history as a benchmark for what is going to happen in the future, because history is written backwards. I think also we talked about that topic tukiwa hapa kwa hii bench. History is written backwards. Ni kama when you look at the Chinese Empire, it was big hizo times za kitambo, hata ndio ilikuwa ishakuwa a world leader at some point, the Chinese country.
Si ati ni sahii ndio inataka kudominate.
Sahii si ati ndio imepata power.
Ikakuja ikadeteriorate hadi China akakuwa as poorest as they could in the 70s and 80s. They were the poorest in the world. Then say they are rising again. So if you could look at history to determine how Chinese would be, si ungesema, ah, in the 70s walikuwa poor. Those people hakuna venye wanaweza wacha US. US hata hajakaa kwa hiyo leadership for 100 years. So when you look at history, ungesema US ama mwenye understand the history a lot, ama you don't look beyond that, ungesema US hata iacho for those 100 years. Ama hata ukiangalia unasema a lot of empires, they last for 100 years, so unasema this one will not last for long. Siko na understand.
I'm trying to get that.
Ama history inakwambia US haja lose wars for very long time.
So they
So every war they enter, they are going to win.
They win.
But no, that also would no flashback. Ukiangalia kama the British Empire, those people also winning until akafika mahali akakuwa hawezi, they cannot win anymore.
Yeah,
You can understand. When Hitler ama that German nini narcotic ruler one was ruling Germany, people would, if ungeambiwa German atashindwa, ungesema the hey, German manze, it will never Itaishinda because that man is there.
Itaishinda.
So you cannot use history to determine what is coming, but it informs a little about what you can expect. But Si ile nini ile at benchmark ati ni sure bet.
Pia na hints.
Ni kama ilienda hivi itaenda hivyo. Ni kama tu hizi teams za football. Ukiangalia team kama Man U venye iko na a lot of good history.
Yeah, by the So, no, yeah, ndo maana by The kila most of people by the kwa Man U, no.
But of late, did you see it anywhere even close to what it was? Yes, in the glory times. During the glory times it accumulated a lot of fans. But so ukiangalia timu imekuja ikaemerge later kama kina Man City. Hiyo ni timu iko na mafans wengi. Sasa when you look at now the children wa sahi ama Gen Z na Gen Alpha, wengi watakuja kuwa Man City because Man City was doing very well.
Yeah, by the
So you don't rely on history on 100, but it can teach you something you can understand. Now going back to our point now, Kibe now saying that wase kama Stevo Simple Boy, they should not have children. What should you take out of that?
Bwana, lakini
Ile you are honest now take.
My honest take. Like, Bear in mind this, huyu ni binadamu, ako na feelings.
Unfiltered.
He grown up like Ako na wife, ako na mtoto.
All factors held constant. Tuseme that even you don't put a name on it, ni venye tu tumeput a name of it. Just give an honest feedback from what no Kibe was saying ama what was implying. What would you take?
Hey, bwana, lakini pia haini make sense. Juu okay, tunaweza assume Kibe was not being that like akuwa judgmental.
No, don't assume.
Like, tuseme tu alikuwa was just say it just for the sake of
Just take it for what it You cannot assume because maybe he was serious.
to make the story. But pia huwezi nitumia ku make story.
Maybe alikuwa kama wale Maasai, ukizaliwa ukiwa kilema hata kama uko na potential aje.
Nyongo.
Eh, we dedi mazee pass.
Lakini already bana mi nisha grow up, nisha jimake, then wakuja kusema watu kama mimi hawafai kuexist, like it only hit so much, like I'll be like, hey, bana, mbona umeniingilia that much? Like kwani ufikiri niko na feelings? Like so bad.
For me, take yangu would not even go that way. Would be like when you look at msee kama Albert Einstein ama whatever, that man, the greatest scientist mwenye alikuwa na the largest IQ, alidiscover a lot of things. Alikuwa, he was nini lame, alikuwa PWD, hadi alikuwa anaongea na machine. That man was killed early enough, ange discover those things, you understand?
So angekuwa na
Ama angekuwa, yes. So the same with ukisema msee kama Simple Boy, Stevo Simple Boy hafai kupata watoto. Huyo msee asha just establish he's living a good life already. Unaget? So already ako na basis where he can bring his children from. Maybe he may come from a poor background, that's understand. Hiyo ni makosa, si makosa yake, ni makosa wazazi Makosa wazazi wake.
Si makosa yake bwana jo.
Yeye ameng'ang'ana akaweka life yake mahali anaweza bring up children wake in a better life, good life and everything. So why should that man not be given a chance to give birth? Because then kama ame give birth akiwa in the na pia akiwa hapo si ati hakuwa mwenda wazimu. Na pia mwenda wazimu bado anapata watoto. Si tumetoka kupiga tu story.
Wanapata watoto kwa street. Bado wanapata watoto. But Kibe was like, this guy is
Na pia hata most of the time unapatanga wale wasana nipe mbao mbao, unapata msee ako na katoto kadogo ananyonyesha na bado anakuomba
Sure, yeah, anakuomba mbao.
Na ukicheza kwa katoto kakikuwa kakubwa kafika miaka 2 3, utapata tu akiomba hapo na bado ako na
Kakona kingine, ako na kingine.
Ako na kingine. Sijui kuna understand.
Ama ako na mimba.
So Stevo Simple Boy ni msee kamili kabisa. Kitu yenye iko na I don't know, even I don't, sijui hata makosa ya Stevo Simple Boy ni gani.
Physical appearance, I don't know.
Hata even the physical appearance even is not that judgmental.
Si ndio?
Kuna wazee wengine tu anakuwa tu extremely extremely disadvantaged when it comes to physical appearance, na bado anapata watoto na wako tu stable. Hakuna mtu anaambia asipate watoto. So what is wrong?
Kife hajaona. Ni venye tu Kibe hajaona.
Ama he was trying to make it as a joke, then we took it so serious.
Si ndio nasema like Kibe tu alikuwa na make story. Like I think hadi in his kufikiria alikuwa na hiyo fikira ya watu watakuja wakiwa na emotion fulani.
Oh, alikuwa like, "I'm going to say this and it's going to make people burst into laughter.
Like, Then ipite.
They will be tearing." Eh, anasema hii itaweza. Hii kwanza, hii joke.
Itashika.
Hii ndio punchline.
But alikuwa anafikiria like people wata take with that nini.
Eh, that nini, heaviness ama weight.
Sure. I don't know.
I don't know. Ah, hata mi hata I don't know what I can say about that, but
But do you think by the mtu kama like tuseme, would you support the Kife's nini?
Okay.
Like,
For me, I think hata nishapeana my stance. For me, Stevo Simple Boy ni msee asha establish. Akili yake iko tu fiti. Sidhani kama kuna kitu ana lack. Ameshajenga foundation for his people.
Bana is a big artist first.
Hata akipata watoto sahi, to be very easy for him to bring them.
Then bana kusema hivyo, no, this guy already ako na wife.
Yes.
So are you trying to mock his girlfriend?
Hata kama tuseme hata kama ana wife ama is not even staying with his wife, ni msee amesha lay foundation for his children venye they can pick up from.
Oh, by the way, ana bibi, waliachana. I remember a story.
I don't know even the state of their marriage ama whatever, but
Nakumbuka akiambia Nadia Mukami is very single. I don't know.
What I understand is huyu ni jamaa ako na ground whereby his children can pick from. So given that opportunity, I think he can bring up his children very well.
Plus Steve ajaiendea Kibe akamwambia amsaidie.
Amsaidie na anything. Hata kama alimwambia Hata kama aliendea Kibe, nikosha alimwendea on a level playing ground, because yeye ni artist, Kibe ni artist.
By the way, alikuwa ametulia.
Maybe alimwendea collaborate ama they do something similar. Si ati kumwambia manze ni hii Nichunie 200 Nijiokolee, maisha imekuwa extreme.
Ni kole mbao bana. Nimekwama. Sasa no.
Alikuwa as artist to an artist. Let us speak the same language and see what happens.
But bado Kibe ni msee amekuwa hivyo from how he talks, ukimwangalia ni msee amekuwa akipiga that kind of content, so
So I think we can make an assumption.
like, Nimeona hata nini, sijui ni Twitter ama ni post ingine hapo akisema anaenjoyingi, like he enjoys when now people are so mad Like, aya anapenda tu like
Oh, are talking. Yani anapenda tu wase wakiongea tu throughout, like you should keep people active, speaking and talking.
Hiyo vibaya sana, Wakihate on him so much, so yeah, ako so happy.
No, before we finish about PWD, we also saw that this week that mapolisi they mishandled the PWD huko huko Nakuru.
Don't know. Bana, Kuna kamzae kalikuwa kanangeuzwa huko na
They were like, "Okay, wewe msee, wewe simama," hata wanamrusha. Kwanza nataka confirm kama hiyo miguu for real
this guy ako ni lame, like ni wale Eh, ni lame, anatembea na Sure.
miguu yake haiwezi tembea. Crutches.
Then sio ilikuwa on Thursday hiyo time ya maandamano.
Yes, hiyo matime ya maandamano 20 20 25th ni June.
Mi hata I was wondering like, bwana, huyu msee kama unamuuliza nini? This guy haizi kimbia, haizi kupiga teke, unamuuliza nini? Ako okay, hata kama ako kwa street, yes, ako kwa street.
Hata kama ni violence anataka, si angempigia tu hapo chini na wamwache.
No. Then unamwambia ati simama kwa miguu yako uingie kwa Land Cruiser. I'm like, damn bana, are you this ruthless bana?
Because for me I would okay, sometimes PWDs wanatuambianga as much as mnatuprovidea kama mzee ako na wheelchair, mnatuprovidea place ya kupitisha wheelchair nini nini, you should try to treat us nini equally. So for me I would take it like this: huyu jamaa wa Nakuru PWD akienda kwa maandamano alikuwa anajua itaturn out kuwa violent at some point, or maybe kulikuwa na possibility more than 50%, take or give, okay? So going there alikuwa anajua kunaweza kuwa na violence, alikuwa prepared. Au sasa akinipata anaweza
Mpiga ama mindset ilikuwa najabia juu mi ni PW Wata bother.
wataniachilia. So my question would be, if we ignore PWD when they are doing things that maybe we think that other people can be done. Let us say, for example, ni mtu alikuwa mzima alikuwa anapigwa hivyo.
Yeah, inge make sense.
Haingeleta commotion, okay?
So as a PWD, ukijua when you go to those things ama ulete chaos mahali, people forgive you because of PWD.
Yeah, taking advantage.
Si, watakuwa na kichwa ngumu like, okay, hey, manzi, hakuna kitu anaweza nifanyia.
Hakuna kitu atanifanyia, so
Hata ushaipata kama for instance uko ukiwa high school, kala mtu kadogo ndio alikuwa anadharau watu sana.
Eh, exactly, na ndo kanakuwa na mdomo mingi.
Juu hakaezi pigwa.
Damn. Ni kweli.
So my point is, I don't know how I'm going to put it so politely.
No, Si
But no, let us assume that kwa kila man, so wale wasa wanaandamana ama magoons wanaamua kila time tukienda tunabeba PWD kama wawili watatu, ama ma PWD wanasema hata si hatushikwangwi.
Tunabeba,
So hata tunaenda maandamano za ile ile violent kabisa na we form an army of nini PWDs. Unajua PWDs pia wanakuwa able nini differently. I remember Yes, tukigrow kulikuwa na jamaa alikuwa weak on the legs, so hakuwa anaweza walk.
Eh, wanakuwa talented by the
Alikuwa anatembea na mikono. Wase wenye tumegrow nao anajua, atamkumbuka. So alikuwa unaambiwa huyu jamaa ile time mko tu nini shughuli zenyu ulevi ulevi. Huyu jamaa ukimkosea ashike tu chini hivi akubaunzia akushike tu. Ono hapa nini?
Aja, I'm trying to picture it.
Akushike tu kichwa. Mzee hakuna hata mzee hawezi mtoa juu. Ako strong kwa mikono, yani akukufikisha chini.
Hata kuacha ukicha.
I make sure mko on the same level hapo chini. Wewe kwisha. You can understand.
I'm trying to picture it bana.
So imagine tu mtu kama watu 10 ama 20 tukuje tuingie kwa maandamano na tukute polisi. Then polisi wako like woshe. Hata waguza nyinyi PWD. Then waanze kuattack polisi.
Okay.
Itakuwa ngumu sana. Otherwise, I hope tumalize.
Mbaya.
Let us take care of the people that need care from us.
Sure.
What do you say?
Mimi mostly nitaendelea story ya Kibe. Bana Kibe, you should man up bwana.
Eh, akuwe mzima.
Akuwe mzima.
See you in the next video.
Sure.